Walimu wa shule yote ya serikali na isiyo ya serikali ndani mwa tarafa la Moba wanashurutisha suluhisho liweze kupatikana haraka iwezekanavyo kabla ya mwanzo wa mwezi Novemba ili waweze kufundisha wanafunzi shuleni kama ifavyo. Toka Jumatano Oktoba 22 walimu wako wanaenda shuleni ila wafundishi kama ifavyo. Hiyo ni habari iliyotokezwa katika mkutano wa dharura ulioitishwa na wajumbe wa watetezi wa walimu kutoka eneo yote uliofanyika hapo Jumamosi Oktoba 25 katika chumba cha mikutano cha kitengo cha shule Moba ya kwanza Pakatanika. Walimu wanadai kutotekelezwa ahadi ya Rais wa Jamhuri Antoine Felix Tshilombo aliyeahidi kuboresha hali ya maisha ya walimu na pia wasiwasi uliopo ndani mwa mashule baada ya kutopewa kama ipasavyo mshahara wa mwezi Oktoba mwaka wa 2019.
Les enseignants n'ont pas donné cours.
Walimu hawakufundisha jana, hawajafundisha tena, na hata ileo kule waliko kwenye mashule hawafundishi. Waligundua kama katika mshahara wao kumeongezeka tu 39,000 fedha ya Kongo basi, kulikoni dola 245 ambayo serikali imewaahidi. Wengine wanasema juu ya 20,045 fedha ya Kongo ambayo bado wanadaia.
Réclame encore.
Upande mwingine, wajumbe wa watetezi wa walimu wamejieleza.
Pour ne pas aller très loin, nous allons marcher après les étapes recommandées.
Pasipo kwenda mbali, tutatembea baada ya kuheshimu ngazi inayohitajika. Administrator wa tarafa sawa na viongozi wa shule wameomba kwa walimu kufuata kanuni ya katiba ya nchi kabla ya kuandamana kwa kisirani yao. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidoro Kashulu kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.